Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba matayarisho ya mashindano ya riadha ya Great Bokoji nchini Ethiopia yamekamilika huku mbio hizo zikitarajiwa kuanza hapo kesho. Mwanaspoti wetu Luqman Mahmoud yuko nchini Ethiopia na anatuchorea taswira kamili ya maandalizi ya mbio hizo.
Mji wa Bokoji ulio kwenye mkoa wa Oromia nchini Ethiopia ndiyo chimbuko la wanariadha bora kwenye taifa hili, wakiwemo washindi wa nishani za dhahabu kwenye mashindano ya dunia Kenenisa Bekele na Tirunesh Dibaba. Mashindano haya ya Bekoji ambayo yanaingia awamu yake ya pili mwaka huu yakitarajiwa kujumlisha wanariadha 1200 kutoka taifa hili na wachache kutoka nchini Kenya, lengo likiwa kukuza vipaji vijavyo vya wanariadha sawa na kutangaza utalii wa taifa hili ambalo halikuwahi kutawaliwa enzi za ukoloni.
So this weekend we're staging the second edition of the Great Bokoji Run, and I know that the people here in the town are very excited to have us back. It's the biggest running event in the year.
And also we are ready. Just it's a good preparation. Bokoji nouns are athlete homes, athlete country. Many athletes born from here. So it's very important for our towns.
Mbio kuu zitajumlisha kilomita 12 huku pia kukiwa na vitengo vya chipukizi hasa kutoka shule za eneo hili. Felix Kurui na Wesley Yego ni wanariadha wa Kenya ambao wanatarajiwa kushiriki mbio hizo.
I'm happy to be in Ethiopia because it's my first time to be in Ethiopia. This is my first time. I'm expecting to do good, to do well.
Before nikuja hapa nilikuwa Nyamira like 2 weeks ago, nilikuwa position 15. It was my first half marathon. Hakuna wasiwasi wote, tumejiandaa vizuri, tutanyoroshana nao.
Kilele cha mashindano haya ni mbio kuu za Great Ethiopian Run zinazoandaliwa mwishoni mwa mwaka. Maandalizi yamekamilika katika mji huo wa Bokoji kwa ajili ya mashindano ya kimataifa ambayo ni kwa ajili ya kuandaliwa kwa mashindano makuu yanayokuja mwishoni mwa mwaka ya Ethiopian Greatest Run yanayoandaliwa katika taifa hili linalotambulika kwa riadha. Luqman Mahmoud, Citizen Nipashe, Bokoji, Ethiopia.